Mungu hata abishani na wewe. Mungu bwana kakumba mwenyewe abishani na wewe. Yauma tubla sarail, siku ambazo siri zitaekwa wazi. Kama ulikuwa unafanya jambo lako la kumloga mtu kwa siri, siku ya kiyama litaekwa wazi. Kama ulikuwa unafanya uasharati wako kwa siri, siku ya kiyama utaekwa wazi. Kama ulikuwa unafanya mambo yako mwenyewe ya kisiri ya dhambi, siku ya kiyama yote yanaekwa wazi. Sasa siku ya kiyama Mungu hataki kukudhulumu. Sasa atatuita watu wote, atatuambia mnamuona huyu bwana huyu, mnamuona huyu bibi, ile dhambi katika ukurasa fulani wa kitabu chake namba fulani ambayo alikwenda kufanya zinaa, huyu bwana hiyo dhambi kaikataa, huyu bibi hiyo dhambi kaikataa, anasema yeye hajafanya. Watu wataanza huyu bingwa anamkatalia mpaka Mungu, huyu mtu ana hatari. Tutaanza kunungunika nungunika pale. Sasa tutaambia angalieni upande wa kule wote, wote tutageuka katika upande mmoja, kisha Mungu atatuletea bonge la kompyuta mbele kubwa kweli kweli. TV moja litawekwa kubwa sana, alafu tutakuwa tunatazama kule mbele. Kisha Mungu atakuleta wewe toka unazaliwa, tutakuwa tunakuona. Itafika mahala katika baleghe yako tutakuwa tunakuona. Itafika mahala sasa kama wewe mwanamme unainua simu unaiendea ile dhambi, tutakuwa tunakuona unainua simu sasa unaanza kutia mistari. Mwajuma anapokea simu, tutakuwa tunamuona. Mimi mwenzio silali, nikilala na kuota wewe mistari yako ya uongo tunakuona. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi tunakuona. Unaambia basi mimi Tabora mjini hapa najulikana, tukutane sijui wapi, unapanda gari tunakuona. Bana shekhe, kuna wanaume wengine mabingwa wa kutongoza shekhe, wana hatari shekhe, wakisema watie mistari hatari. Wao usiwaone wao vijana wa kiume wakiwa na smartphone zao ukazani wanachezea chezea, ukazani wanasikiliza mawaidha, waongo. Wako Facebook wanatafuta watoto wazuri, kutwa wako Facebook tu wao. Siku moja nilikuwa natoka Morogoro na shehe mmoja mkubwa sana, simtaji jina. Sasa ana ST yake. Akaniambia bwana Sheikh Shafi, endesha, mimi na chat kidogo. Nikamwambia sawa. Sasa kwenye profile ya FB yake akaeka picha ya mkewe mzuri, akaiweka mule. Sio vibaya mkeo kumweka. Sasa wakatokea vijana wa kiuni sasa, walipokuwa wanatazama profile wakakutana na ile picha, wakamkuta binti mzuri kweli kweli. Vijana wakaanza kutia mistari. Sheikh anasikia message inaingia, nini mambo mrembo. Sheikh Shafi, huyu mtu mbona ananiita mrembo? Nikamwambia picha hiyo. Huyo mtu kashakolea na picha hiyo. Sasa nitoe, usitoe, tusome kidogo, mwambie poa. Akamwambia poa. Tukaenda dakika 5, message nyingine inasema hivi, Mungu kashawahi kuumba mtoto mzuri kama wewe duniani? Sheikh Shafi, mtu ananitukana. Nikamwambia subiri bwana tusome. Nikamwambia mwambie wewe unaonaje? Akamuuliza katika message, kwani wewe unaonaje? Jamaa likajibu, wallahi wewe ni mzuri kushinda malaika. Nikamwambia mwambie asante. Akamwambia asante. Dakika 5 message imeingia, umeolewa? Tazama mtu alipotokea huko, umeolewa? Nikamwambia sasa hapo maliza mada. Mwambie mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Akamwambia mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Jamaa likajibu hata nikiwa pembeni hamna shida. Sasa malori tena yamekuwa mengi, mimi naendesha share na chati tu. Tumekwenda tunakaribia Chalinze. Namuuliza shehe, mbona unipi mrejesho? Akaniambia nakaribia kukubali.
Nikamwambia utakubali kweli? Futa. Atakubali kuolewa kwa namna mistari inavyopigwa. Sasa leo ndio mtihani upo kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tunakuona nyendo zako. Itafika mahala katika ile dhambi ambayo umeikataa, Mungu ataturejeshea mara tatu tatu pale, tutakuwa tunakuona. Utaulizwa, wewe sio yule, wewe sio yule, wewe sio yule. Hapo hapo namtoka Mungu, naambia Mungu, duniani umeumba watu wawili wawili bwana, umenifananisha mimi sio. Ndo hapo Mungu anasema alyauma nakhtimu ala afwahihim, leo siku hiyo ndio midomo yetu yote inafungwa. Siku ya kiyama midomo yote itafungwa, domo haliwezi kuzungumza chochote. Utazungumza mwili wako, itazungumza miguu yako, itazungumza mikono yako. Kwa nini siku ya kiyama hiyo itasema? Kwa sababu domo lina kawaida ya kuongopa, ndipo unapochukuliwa na kuingizwa katika moto.